Zamani Billnass alikuwa anaachwa ndani na Nandy kama jiko. Ni maneno ya Babalevo ambapo Babalevo ameweza kumwambia kuwa Billnass alikuwa anaachwa ndani na Nandy kipindi cha nyuma, Billnass kabla hajajipata, ila kwa sasa amekuwa ni tajiri. Maneno hayo aliweza kuzungumza Babalevo wakati wa uzinduzi wa jumba ambalo litakuwa linatumika kuonyesha burudani wasanii ambao watahusika kwenye Nandy Festival, ambapo Babalevo naye aliweza kuhudhuria shughuli hiyo ambayo iliandaliwa na mwanadada Nandy, ambapo Babalevo anasema sasa kwa sasa yeye Billnass na Nandy wote wana hela, kila mmoja anatafuta hela, na ndio maana unakuta Nandy yupo China lakini Billnass yupo Marekani, wote wanatafuta kwa kuwa kipindi cha nyuma Nandy alikuwa anaenda kutafuta, Billnass alikuwa hana hela, alikuwa anakaa ndani kama jiko, na ndio maana kwa sasa ameshajipata, ndio maana wanatoka wote kwa pamoja. Aliweza kuzungumza Babalevo wakati wa uzinduzi wa jumba hilo ambalo litatumika kwa ajili ya Nandy Festival, ambapo Babalevo ameweza kugusia jinsi gani ambavyo gharama za uandaji wa show moja kutokana na umbali na ujirani na kutoka Dar es Salaam, huku akidai kwamba ili show iweze kukamilika inatumia takriban milioni 600 kwa kuwa wasanii hawawezi wakatembea kwenye mabasi na mavumbi ambao wataenda kutumbuiza, wala hawawezi kwenda na treni au na nini, ila itakuwa wakati tiketi ya ndege wewe mwenyewe ili waweze kuperform. Aliweza kuzungumza Babalevo, lakini kitu pekee ambacho nagusia ni kwamba wawili hao kila mmoja kwa sasa anatafuta pesa zake, na akishatafuta wanamletea mtoto, kwa kuwa kipindi cha nyuma wakati Billnass alikuwa hajajipata, basi alikuwa anaachwa na Nandy ndani, alafu Nandy anaenda kutafuta hela, ila kwa sasa wanagawana, ni mgawanyiko wa majukumu ya kifamilia. Aliweza kufunguka Babalevo ambaye aliweza kuhudhuria naye kwenye tukio hilo la uwezo la kuzindua jumba ambalo litatumika kwa ajili ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye Nandy Festival 2024. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.